Kenya tumekuwa na shida kubwa sana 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 ya uongozi. Kenya imekumbwa na shida kubwa sana, na kama viongozi wa kanisa hatutaongea, nani ataongea? Wengine wanaogopa kuchinjwa ama kufanyiwa mambo mengine, lakini sisi kama kanisa, na ninaongea vile watu wa Katoliki waliongea, viongozi bishops waliongea, na nilishangazwa na mtawala Ruto ati anasema makanisa yale mengine muende msome mkae kama kanisa Katoliki. Tushasoma, ikiwa ni kusoma tushasoma. Na yule anasema namna hiyo anasema, lakini mambo ambayo tulishuhudia wananchi ni mabaya sana. Mama msichana anaendesha gari Mombasa, amepotea, hatujui yuko wapi. Driver tu, na ni Mkamba huyo. Asubuhi yake tunaambiwa mambo ya Nanyuki, hakuwa na safari ya kwenda Nanyuki. Tukifuatia yuko mochari Nairobi, na ni mama. Hiyo jambo ambayo inaitwa abduction, kanisa tumekataa kabisa kabisa kabisa, tumekataa. Ama mnasema nini? Wale ambao wanakataa hilo jambo waonyeshe. Hakuna watoto wa kuchinja.
Tumekataa.
Wengine wamefanyiwa raping na mambo mabaya yametendeka na serikali inaangalia. Kwa hivyo kuanzia sasa kanisa itaongea, na kanisa itaongea kwa sauti kuu. Huo mwelekeo ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya kabisa. Mambo ya airport ya Nairobi hii ambayo tunaambiwa ndani alifanya hakufanya, mwisho amefanya, hii irudishwe kwa serikali ya Jamhuri ya Kenya.
Amen.
Tutachukua mikopo tutengeneze uwanja, lakini mambo ya kupeana uwanja kwa miaka 30 na kitu, hiyo tumekataa kama kanisa. Ama mnasema nini?
Tumekataa.
Hiyo tumekataa kabisa. Tuna matatizo. Gachagua alimsaidia Ruto sana, lakini vile serikali na wabunge, na waambie wabunge wale wengine, ingawaje wewe si wa hiyo, waambie tu na.